Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Tanasha ameweza kuelezea kitu kikubwa anachokiogopa kwenye maisha yake, yani biggest fear, na ni moja ya swali ambalo aliulizwa kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo aliruhusu watu wamuulize maswali na yeye akasema kwamba watu kama una swali lolote uweze kumuuliza. Mmoja alimuuliza kwamba biggest fear na kuweka alama ya kiulizo. Sasa hii ni update ambayo tunaona ye Tanasha ameweza kuelezea hisia zake, kitu ambacho anachokiogopa, yani kitu ambacho ni biggest, kikubwa ambacho anakiogopa kwamba kisimtokee. Sasa yeye mwenyewe alisema kwamba losing a close loved one, astaghfirullah, au sio? Sasa kwa wale wenzetu Waislamu mtatuambia nini maana astaghfirullah, lakini yeye anasema kwamba losing a close loved one, au sio? Sasa yule close loved one ni nani, au sio? Sasa mtu aliye close na Tanasha ni kwamba afahamu tu kwamba Tanasha huwa anaogopa sana kumpoteza huyo mtu kwa sababu ni kitu ambacho yeye katika maisha yake hapendi kimtokee, na ameweza kuelezea kinaga ubaga na kusema kwamba hicho ndio kitu anachokiogopa sana. Sasa tunaangalia ni nani ambaye amempoteza Tanasha. Kwa siku za hivi karibuni na hata mwaka uliopita, tunaona alikuwa katika penzi zito na msanii mkubwa Afrika Mashariki na Tanzania, au sio? Lakini naweza kusema pia hata mwanamuziki mkubwa Afrika ambaye ameweza kumpa platform Tanasha. Huyu si mwingine ni Diamond Platnumz. Huyu alikuwa ni mmoja ya watu ambao ni close loved one wa Tanasha, au sio? Yani alikuwa ni watu ambao wako close sana na Tanasha na ni mpenzi wake, au sio? Na ukiachilia mbali na mpenzi wake, pia ni mzazi mwenza, au sio? Sasa anaposema kwamba biggest fear ni kumpoteza mtu wa karibu na anayempenda, basi Diamond ni mmoja wapo. Na of course story ya Tanasha kusema kwamba anaogopa kumpoteza mtu wake wa karibu, wengi moja kwa moja watauliza kwamba ni nani ambaye alikuwa ni close naye, walifanya vitu vingi sana na walipendana, walipelekana sehemu tofauti tofauti. Tuliweza kuona couple ya Diamond pamoja na Tanasha iliweza ku pop up all East Africa. Tunaona walikuwa wanaenda sehemu tofauti, wanakula bata ya wanaenda Zanzibar, wana make love, wanafanya hiki, wamefanya vitu vingi mno. Na hata ukiangalia katika video ya Gere, tunaona kweli Tanasha alikuwa ame fall in love, alikuwa yuko deep kweli kweli katika penzi na Diamond. Lakini kikubwa zaidi ambacho watu wengi mpaka leo wanajivunia kumshabikia pengine Tanasha is all about Gere. Ni nyimbo ambayo waliifanya Diamond pamoja na Tanasha na iliweza ku make headline kubwa sana. Yani tangu, si nisemeje, tangu dunia iumbwe Diamond hajawahi kuimba, au sio? Yani kufanya collabo na someone ambaye yuko katika mahusiano naye, yani waimbe wote nyimbo moja, mtu ambaye wanapendana. Yani ilikuwa ni kitu ambacho ni special sana, au sio? Ni so special kwa sababu hakuna hata Zari mwenyewe tunaona ni mwanamuziki. Kwa watu ambao fahamu, Zari ni mwanamuziki na Zari alianzia kwenye muziki kitambo sana. Wengi hamfahamu, lakini ndio hivyo kwa faida ya wengine ambao hawafahamu. Lakini kwa nini Diamond hakumshirikisha Zari katika nyimbo yoyote ile? Kwa sababu naye pia alikuwa ame fall in love. Lakini ukiachilia mbali na Zari, tunamuita Tanzania Sweetheart Wema Sepetu. Why Diamond hakumshirikisha Wema Sepetu katika nyimbo yake ya Gere? Nyimbo yake yote wakaimba. Kwa nini? Tunaona aliyepata bahati, naweza kusema ni bahati, Ni Hamisa Mobetto, ambapo katika nyimbo ya Salome, au sio, ambapo ilikuwa ni group song. Nikisema group song sijui nitakuwa naeleweka. Yani ilikuwa ni nyimbo ya kundi la WCB ambapo tunaona Rich Mavoko, au sio? Tunaona Diamond, Lava Lava, Mbosso, Kibao, Rayvanny. Yeah, ilikuwa ni bonge moja la ngoma. Mule ndani ya Hamisa Mobetto naweza kusema kwamba ndo alipata bahati. Alikuwa ni video vixen mule ndani. Kwa hiyo katika nyimbo ya Salome iliyotoka miaka mingi sana iliyopita, kama 6-7 iliyopita, tunaona Hamisa Mobetto alikuwa kama video vixen na watu wakasema yes. Baadaye tukaona ndo aliyotokea, Hamisa akazaa na Diamond. Kwa hiyo tunaona Hamisa Mobetto alipata bahati ya kuwa video vixen, lakini hakufanya collab na Diamond. Lakini aliyepata bahati ya kuimba naye nyimbo ni Tanasha. Kwa hiyo from there akawa amepata experience ya jinsi wanavyoandaa video, ya jinsi wanavyoingia location, jinsi kamera zinavyokuwa, jinsi inavyoenda. Kwa hiyo alipata experience na exposure, na pia aliweza kupata platform, na pale alipata kiki na kila mtu akamfahamu pale. Sasa kwa mapenzi yote na mahaba yote hayo, ndio kitu ambacho huwa Tanasha anaogopa. Kwa sababu mtu aliyekuwa naye karibu, walishirikiana katika vitu vingi, shida na raha, lakini pia walifanya plan nyingi sana, lakini end of the day ndio hivyo huwa inatokea. Kwa hiyo yeye ameelezea kitu ambacho anakiogopa sana. Yeah, kuona rafiki afu mwisho wa siku akaondoka, yani ukampoteza, ni kitu ambacho kinamfanya ajihisi vibaya. Kwa hiyo inawezekana kwa namna moja ama nyingine alifikiria pengine wanaweza wakarudiana, au sio? Lakini ilishindikana. Ilishindikana kwa sababu kuna matakwa anayotaka Diamond na kuna matakwa anayotaka Hamisa Mobetto na Tanasha Donna Oketch, kumradhi, Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo walishindwa kufika kwenye agreement na kwenye conclusion, basi ikaishia huko kwenye main body. Kwa hiyo tunaona biggest fear Tanasha losing a close loved one, na akaweka pale emoji ya sad, emoji ya huzuni kidogo na kusema astaghfirullah, au sio? Kwa hiyo mwenyewe ameweza kuongea hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Je, unahisi ni kitu gani kingine ambacho Tanasha anakiogopa kumtokea katika maisha yake, licha ya kwamba amefanya collab na Diamond, kuachana na Simba, ni kitu gani kingine? Lakini pia tunaona alikuwa na ushikaji na Alikiba bwana, au sio? Yes, lakini sidhani kama wana ugomvi wowote au vipi. Na tunaona kuna collab kati yake yeye pamoja na Tommy Flavour ambayo soon itatoka. Hii ni yako. Drop comment yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe, share, like and comment.